Hivi karibuni mwaka jana tarehe Februari 26 pia ulimpoteza rafiki yako mpendwa ambaye ni Ruge Mutahaba, ambaye sisi hapa tunasema ndo mfanyakazi bora wa CLOUDSMEDIA Group, ambaye alitujenga na sisi pia tunaangalia wengi ambao tuliingia kwenye tasnia ya habari kama mtu ambaye ndio nguli wa masuala haya. Alikuwa ni rafiki yako wa karibu sana
Ndio.
na endelea.
Nikupoteza kidogo hapo.
Okay. Naweza kurudia, nilikuwa nasema mwaka jana tarehe Februari 26 pia ulimpoteza mtu wako wa karibu sana, rafiki yako wa karibu Ruge Mutahaba.
Ndio. Ndio.
Na leo najua unafahamu ni birthday yake.
Ndio.
Kwa miaka mingi mmekuwa marafiki, unafikiri unajua kwamba leo ni birthday yake. Unafahamu vile tulikuwa tunapenda kumchezea hapa Clouds, tunamprank na kila kitu. Je, una kumbukumbu ya kumprank Ruge kwenye birthday yake au kumfanyia jokes au mzaha yote kwenye siku yake ya kuzaliwa? Kwa sababu najua hizo ndio kazi zako Mheshimiwa January.
No, ni kweli ila hatukuwa, unajua mimi na yeye tulikuwa na level fulani hivi ya heshima na hatukuingia kwenye haya mambo kwa hiyo kwa mimi nikikutana na Ruge tunakuwa kwenye zoni yetu na nadhani na yeye nakumbuka alishawahi kunifanyia kipindi fulani birthday kubwa sana, kalazimisha niojiwe na nini.
Yeah.
Yeah. Kwa hiyo sisi kwa kifupi tu mimi nilikuwa namtania kwamba akifika miaka 50 lazima aoe, lazima awe ameoa.
Ndio ilikuwa matani yako makubwa.
Waita senior bachelor.
Ehe.
Kwa hiyo kwa kweli hii birthday ya miaka 50 ina wacha tu, ukiondoa tu Ruge, kwa mtu yoyote miaka 50 ndo unaingia umri wa makamo sasa umri wa hekima, umri wa busara, umri wa kutafuta uzee sasa.
Ndio.
Kuondoka kwenye ujana kutafuta uzee. Kwa watu wengi umri wa miaka 50 ni umri ambao ni significant. Na kwa hiyo angekuwepo leo kwa hakika tungemfanyia sherehe kubwa sana ya kutimiza miaka 50. Na nyie mnafuatilia ma celebrities, mnaonaga birthday zao za miaka 50 zinavyokuwa, si ndio?
Ndio, ndio.
Kwa hiyo ni wakati mwingine ingawa tunamkumbuka siku zote rafiki yetu, kila linapotokea tukio, linapotokea kitu, nafanya reference kwamba leo angekuwepo, au jambo hili angesema hivi, jambo hili angereact hivi, jambo hili angelisukuma kwa namna hii, jamani hapa unaona pengo lake linakosekana. Kila siku tunamkumbuka kwa namna hiyo, lakini kwa leo ni siku mahususi kabisa ya miaka 50. Kwa hiyo tutaendelea kumkumbuka na tunaendelea kukumbuka mema na mazuri na experience tuliyoshare, vicheko na kadhalika.
Sawa, lakini pia tumeambiwa hapa na sio tunawagonganisha, lakini Mheshimiwa Nape amesema kwa birthday yake, nafikiri kwa mwaka juzi au sijui mwaka ngapi birthday yake, mkamwita kwenye chemba huko Dodoma, mkamsema we, mlikuwa mtaka kumliza. Wapo unasema mlikuwa mna heshima. Heshima gani ulikuwa unamfanyia mwenzako? Mmemsema mpaka ati aliondoka kwa hasira. Ni kweli au ni Mheshimiwa Nape ametuingiza boksi?
Yasema lakini yalikuwa ni mambo, unajua Ruge tulikuwa na uhusiano wa ukweli kabisa. Unajua kuna wale marafiki ambao mambo fulani hamyazungumzi, mnaacha yanapita tu, mna nini. Yeye tulikuwa na urafiki wa kurekebishana, wa kuwekana sawa, wa kuambiana, kunyoshana, yeye kwangu, mimi kwake. Na tulikaa naye na kuwekana sawa kuhusu mambo fulani. Na alituelewa, na hata yeye sio, hata mimi ameshaniweka pembeni mara kadhaa, na saa nyingine hayuko sahihi, na labda pia hata siku ile hatukuwa sahihi kwenye mambo yote. Lakini nadhani msingi wa urafiki wetu ulijengwa katika kuambiana ukweli na kuwekana sawa.
Mheshimiwa Januari,
Na haukufa wala haukuyumba kutokana na
Mheshimiwa January, kwenye ulimwengu wa kisiasa ambao umefanya kwa maana uongozi na siasa, ni eneo gani ambalo una miss Ruge sana rafiki yako kwenye tunapozungumzia hasa nyakati kama mwaka kama huu wa uchaguzi na mambo mengine ya kisiasa, ni wakati gani ambapo unamkumbuka Ruge kwamba Ruge angekuwepo hapa labda 1 2 3 tungeweza kuwa tumelifanya mpaka sasa?
Kwa ujumla kwenye mikakati na kwenye kucheza Ile chessboard kwa ujumla. Alikuwa na uwezo mkubwa wa kupanga mambo, na nadhani hapo ndio urafiki wetu ulikuwepo pia katika kukaa na kutafakari tukio au jambo liendeje, kulipanga katika mlolongo mzima, maandalizi yake, lakini pia katika ubunifu, kwa sababu tulikuwa tuna share hiyo pia, na mimi nilikuwa napenda mawazo yake na yeye alikuwa anapenda mawazo yangu ya ubunifu katika mambo.
Yeah.
Sio wakati wote tulikuwa tunakubaliana, lakini tulikuwa tunaheshimiana katika namna hiyo na tulikuwa tunafikiria kwa pamoja. Yeye alikuwa anapenda vitu vizuri na mimi napenda vitu vizuri. Na alikuwa anapenda vitu viende vizuri na mimi nilikuwa napenda vitu viende vizuri.
Mheshimiwa January Makamba, kwenye swala la corona ungefikiria, tumemuuliza Kemi ametupatia.
Katika kipindi hiki cha mambo haya, changamoto hizi, namna ya kufikisha ujumbe kwa umma kwa mfano kwenye janga hili, na hakika angekuja na kitu fulani hivi ambacho kingekuwa kizuri. Angekuja na ubunifu na ushauri, na uzuri wake yeye alikuwa ana uwezo na mahusiano ya kufikisha ushauri wake popote kwa maslahi ya nchi.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo katika kipindi hiki tunamkumbuka kwa namna hiyo pia.
Leo siku ya wafanyakazi duniani, kwa tunamaliza. Hebu tumia nafasi hii kuwatakia wafanyakazi wote pamoja na wanabumbuli heri ya siku hii ya wafanyakazi duniani.
Ndio.
Karibu.
Asante sana. Ni kweli May Day ni siku ya wafanyakazi duniani, na mwaka huu kwa kweli mahususi kabisa katika kipindi hiki cha janga hili la ugonjwa wa virusi vya korona, tunawakumbuka na tunawaunga mkono na tuko nyuma yao wafanyakazi katika sekta ya afya ambao hawana namna. Wewe hapo upo kazini Bwana Hasani na Babi, mko kazini. Lakini kuna wengine kazini ni kumpima joto mgonjwa wa korona, kumpa maji, kumpa dawa. Kwa hiyo kazi hiyo ina afya ambao wako mstari wa mbele katika mapambano haya.
Yeah.
Kwa hiyo mahususi kabisa tutajitahidi kuwapa vifaa kinga kwa ajili ya kufanya kazi zao vizuri na kufanya kazi zao katika mazingira ambayo sio hatarishi vile vile.
Asante sana Mheshimiwa.
Asante sana, asante. Hayo ni maneno anazungumza Mheshimiwa mbunge wa Bumbuli, Mheshimiwa January Makamba kwa siku ya Mei Mosi leo. Ningependa sana kuwapatia ile hongera na kuwatia moyo wafanyakazi ambao wako mstari wa mbele kwenye vita hii ya corona, ambao ni wauguzi, madaktari, kwa sema watu wawezeshe, kwa sababu sisi hapa tuko tumejikinga, tumejilinda, lakini kuna wengine lazima ndo amlishe mgonjwa ambaye yuko na corona au ndo amnawisha awe kwenye mazingira pale, wafanye usafi pale. Kuna wauguzi, kuna madaktari ambao wamelala, wamesimama usiku mzima, wamekaa usiku mzima wakimtibu mtu, wanafuata na ambulance siku kucha na kila kitu. Kwa hivyo hao tuwatakie heri kwa sababu ndo wanajaribu sana kutuokoa maisha. Hao ndo wanajeshi haswa. Asante sana Mheshimiwa January Makamba, tutatakia Mei Mosi na kumbukumbu mema ya rafiki yako Ruge Mutahaba. Lakini pia pole kwa mtu anayemwita baba na mjomba ambaye ndiye mbunge Augustine Mahiga ambaye alikuwa waziri. Kwa hivyo poleni kwa wote. Tunarejea baada ya muda mfupi tukiwepo na